4, 3, 2, 1. Sasa tunazindua rasmi promotion ya mbegu bora Tanzania iitwayo DEKALB au DK kwa zawadi mbalimbali. Makofi na vigelegele. Watu wa ngoma sogea na ngoma. Watu wa ngoma na ngoma zenu piga huku mnacheza. Watu wa duka sogea, watu wote tunashika mbegu hizo jamani. Uzinduzi tayari wa promotion yetu ya kitaifa ya mbegu bora Tanzania DK. Tunafuata watu wasambazaji na sare yenu, mnaingia mmeshika mifuko na nyie. Tujipange wote wasambazaji. Wasambazaji tunakuja. Wafanyakazi wote tunakuja, unashika mbegu tunaenda hapo mbele tunacheza. Watu yani wote tunakuja hapa, shika mbegu hapa. Baada ya watu wa ngoma mnaingia nyinyi mmeshika mbegu. Na baada hapo wataingia watu wa bias. Tunaingia watu wa ngoma, asante. Tunatoka watu wa ngoma, wanaingia watu wa Matuyani. Baada ya watu wa ngoma wanafuata watu wa Matuyani.
Kampuni ya Bayer Tanzania, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni za Bayer zilizopo ukanda wa Afrika ya Kusini. Leo hii nina furaha kubwa sana. Nadhani leo ni siku kubwa sana kwa Watanzania, lakini pia ni siku kubwa sana kwa wakulima wa DEKALB. Kwa nini tunasema leo ni siku kubwa? Ni kwa sababu kampuni ya Bayer miaka yote imekuwa ikijitahidi kujiweka karibu katika safari nzima ya kilimo. Leo ni moja kati ya siku ambazo wakulima wanatakiwa wazifurahie sana. Kupitia kampuni yetu, kupitia kampeni yetu ya Shinda na DEKALB ambayo tunaizindua rasmi leo, mkulima anaweza kupata vitu viwili ndani ya kitu kimoja. Cha kwanza, mkulima atapata uhakika wa ubora. Atakaponunua mbegu yetu atapata uhakika wa ubora. Utakapochukua huo mfuko ukauzungusha nyuma, utakuta kuna lebo ya TOSCI. Sasa ile lebo ya TOSCI utakapoiona, unaichukua, unaikwangua vizuri. Kuna sehemu kama kuna namba hivi zimejificha. Utakapokuangua alafu ukabonyeza zile namba pale, utapata vitu viwili. Cha kwanza, utathibitishiwa kwamba je, hii ni mbegu halisi ama sio halisi. Nadhani miaka michache iliyopita wote mmeshuhudia changamoto kubwa ambayo imewakabili wakulima wa Mwanza na wakulima wa Tanzania nzima. Na changamoto hii imekuwa ni mbegu feki, mbegu za kugushi. Sasa sisi kama kampuni ya Bayer tumejaribu kuitatua changamoto hii kupitia pia vitu viwili. Cha kwanza, kuhakikisha kuwa uwepo wa mbegu unaongezeka, na hivi tunavyozungumza na wewe au na nyie, mbegu ya Bayer sasa ipo ya kutosha sokoni, ambayo imekuwa ni kilio cha wakulima wengi sana kwa miaka mingi sana. Tupige makofi tafadhali. Lakini kitu cha pili ambacho ni cha muhimu sana ndio hichi ambacho tunakizungumza leo, kwamba kuna namna ambayo tunashukuru sana taasisi ya kudhibiti ubora ya TOSCI kwa ushirikiano ambao tumefanya nao kupitia kampeni hii. Wakati tunazindua hii kampeni, tukasema moja kati ya mambo ya msingi ni kuhakikisha kuwa mkulima anapokuangua anapata vitu viwili kama nilivyosema mwanzoni. Kwanza, anapata ubora, kwamba athibitishiwe, je, mbegu ni halisi au sio halisi. Lakini pili, anaingia kwenye draw moja kwa moja. Utakapochukua tu huo mfuko ukakwangua, ukabonyeza nyota 148 nyota 52 nyota namba ambazo unaziona hapo reli, basi utaingia moja kwa moja kwenye draw. Pamoja na kupata uthibitisho pia utaingia kwenye draw. Na kwenye hiyo draw Utakuwa na uwezo wa kujishindia zawadi mbalimbali. Sasa kwenye hizi zawadi jamani, kutakuwa na pickup mbili. Hebu tupige makofi.
Piga makofi, piga makofi, piga. Piga pumbi, piga pumbi, piga pumbi.
Sekta ya kilimo, ndugu jamaa na marafiki, mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii ya kipekee na muhimu sana kuwakaribisha hapa Matuyani Agrochemical Company, ambayo sisi ni mawakala wakuu wa kanda ya Ziwa, na sisi pia tuna mabranchi. Kwa mfano Arusha tunasambaza pia hizi mbegu za Deka, na Morogoro pia tuna branchi tunasambaza hizi mbegu za Deka. Karibuni sana Matuyani. Karibuni sana Matuyani. Ni kampuni ambayo tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na kampuni ya Bayer Life Science. Bayer Life Science ni kampuni ambayo inatupa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba mbegu zao zinafika kabisa kwa usahihi kwa wakulima na walengwa rasmi. Tunashukuru sana kampuni ya Bayer Life Science. Kampuni ya Matuyani ina mabranchi tatu kama nilivyotangulia kusema mwanzo. Ina branchi Arusha ambayo ni kaskazini na ina branchi Morogoro. Hapa Mwanza tuko wafanyakazi ambao niko nao wako 26, na kila mfanyakazi yuko katika sekta yake maalum ya kuhakikisha kwamba mbegu ya Bayer Life Science inamfikia mkulima na inafika mbegu ambaye ni mbegu sahihi kabisa katika kufanya upandaji na mkulima kupata faida. Nashukuru sana pia wakulima ambao nawauzia mbegu wako hapa.
Kwa hiyo unapokuwa unatumia bidhaa za Bayer, jua kabisa kwamba uko mahali sahihi na utapata matokeo sahihi. Kwa upande wa kanda ya Ziwa, Bayer Life Science tuko mikoa 9. Hii ya kanda ya Ziwa inayozunguka yote, unaenda mpaka kule Kigoma, Katavi, hiyo tunasema ni Bayer kanda ya Ziwa na Magharibi.
Huwa kuna uchakachuaji mkubwa sana. Na ni kwa sababu ya nini kuna uchakachuaji mkubwa sana? Wakulima mnajua, na wenzetu mnauza mbegu mnafanya nini? Mnajua. Wanasema kibwana kinafanya nini? Mimi sijasema mimi, si ndio? Kibwana kinafanya nini? Aha, sasa kitu ambacho ni kizuri zaidi, mara nyingi kila mtu atatamani kufanya nini? Kukipata. Hata kama hana njia ya kukipata, atatengeneza mazingira ambayo hata kama yastahili afanye nini? Akipate. Kwa hiyo sisi TOSCI tunashukuru sana kwa ajili ya hii promo ya Shinda na DK. Tunaamini wakulima kupitia hii promo watapata elimu ya kutosha, na kila mkulima ataenda kuhakiki mbegu kabla ya kufanya nini? Kabla ya kuitumia. Na baada ya kuwa nimesema haya, niwashukuru sana kampuni ya Bayer Life Science Tanzania Limited. Tunaamini hii haitaishia hapa, itaendelea. Na sio kwenu tu, tunaamini hata kwingine itafanya nini? Utakuwa ni mfano mzuri wa kuelekea kudhibiti ubora wa mbegu, kwa sababu tunachoenda kukifanya sasa hivi kwa upande mkubwa kinaenda kutuhakikishia usalama wa mbegu zetu.
Jina naitwa Kasimu Hassan Taga.
Nyota 52 reli, sio?
Uzinduzi wa mbegu hizi za DK zinakwenda kuleta mafanikio makubwa katika maisha yangu, kwa sababu ninazilima mpaka sasa hivi ninazilima.
Kisha itakupa mrejesho, utafuata zile hatua, kisha maelekezo pia, kisha baadaye utaweka hii namba.
Mafanikio nimeyaona.
Baada ya kuweka hii namba, itakuambia kwamba ile mbegu imethibitishwa, itakupa tarehe pia ya iliyofanyiwa testing, na baadaye itakwambia kwamba umeingia kwenye draw ya
Mafanikio nimeyaona, ninapata mavuno makubwa gunia 25 mpaka 35 kwa mbegu za DK. Ni mbegu bora, ni nzuri, zina mafanikio kwa mkulima mdogo, mkulima mkubwa, zinampa mafanikio mazuri.
pika na zawadi zinginezo. Tumeelewana? Iko clear? Kuna swali?
Ukihitaji nyumba nzuri, lima DK. Ukihitaji hata gari utaipata kwa DK. Mimi mpaka leo ukifika nyumbani kwangu pale, watu wanafikiri naishi mjini, wakati ninaishi kijijini. Niko Kasungamile pale. Fika utaona maisha yangu yameboreka. Hata watu wa mjini wanatamani sasa maisha yangu nilionayo ya kijijini. Utakuta msauzi zimejaa pale kwa ajili ya mbegu bora ya DK.
Yaani hatua ya kuchukuliwa mbegu feki bora wakapelekwa hata mahakamani. Mbegu hizi za DK zimenitoa kwenye shida. Mimi zimeniokoa, nilikuwa nalimaga mbegu hovyo.
Asante.
Nikamwona jirani yangu analima DK 831 na mimi nikaja kuichukua mwaka jana.
Ili pickup na mazawadi nyingine, utakaponunua
Nilipata mavuno ya junia 500.
utakaponunua mbegu ya Deka utakagua sehemu ambayo
Mwaka huu, mwaka jana ndio junia 500. Mwaka huu nimelima nimepata junia 600.
kuna kama vocha, kama vile unakwangua vocha ambayo *948 *52.
DK 177 hiyo. Tuokoa, mmetukomboa wakulima. Tumetoka kwenye shida.
Hapa nilipo sasa hivi nasherekea mbegu bora ya DK.
Then utaruhusu, then itakuletea maelezo. Baada ya hapo utabonyeza namba 1 hapo mbegu, then.
Sitaiacha kuilima labda mpaka mfunge.
Kwa majina mimi naitwa Makelele Masalu, ni mkulima wa Usagara na sehemu moja inaitwa Namonge ambayo inapatikana Runzewe.
777 au 777 nunua DK C9709. Hatua zimekwisha elezwa, bonyeza nyota 148 52 reli okay.
Lakini nilihangaika sana mimi jinsi ya kufanya hasa kilimo ambacho ni endelevu ambayo ni sahihi.
Utaweka kwa mwongozo, baadaye bonyeza namba 1 mbegu, baadaye ya utakwangua, itakukaribisha uweze kujiunga rasmi.
Nilikuwa natumia mbegu ambayo sio rafiki, kwa sababu kwenye eka moja nilikuwa napata gunia 5.
Utaweza kusubiri promotion kufanyika, utapigiwa kupitia simu yako. Hakikisha simu ambayo umetumia uwe nayo kwa muda wote na uende nao muda wote.
Lakini kuna mhamasishaji mmoja akaja akasema, hapana, wewe njoo ununue mbegu ya DK.
Promotion ikifanyika, utapigiwa simu na kupewa maelekezo. Kumbukeni,
Kweli nikafunga safari ya kwenda kununua mbegu ya DK, nikaja hapa Mwanza nikiwa na afisa yule, nikachukua mbegu ya DK 77 nikaenda kupanda, lakini nilipata gunia nilivyokuwa nimetunza, nilipata gunia 42 kwa heka.
nani anaweza kushiriki zoezi hili? Anaweza kushiriki zoezi hili uwe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, uwe ni mtoto halisi cha NIDA au pasi ya kusafiri au cha kura. Watanzania wote tunavyo sasa hivi hivyo vipandisha kupokea kwa Tanzania. Tanzania wote kupitia serikali ya Samia Suluhu Hassan
Kwa hiyo mimi nawashauri tu wakulima wenzangu, ikiwezekana basi mtumie mbegu hii, na hasa nawashauri wakulima wenzangu watumie mbegu hii, kwa sababu mbegu hii ni bora, alafu inainua wakulima.
ya taifa na mambo mengine. Kwa hiyo hatuna wasiwasi tutakwama zawadi zako tutazipokea vizuri. Lakini kama itoshi, ununue mbegu vigezo.
Na mimi natarajia mwaka huu nitalima heka zangu 10.
Jamani, uzinduzi tayari wa promotion yetu ya kitaifa ya mbegu bora Tanzania DK. Tunafuata watu wasambazaji na sare yenu, mnaingia mmeshika mifuko na nyie. Tujipange wote wasambazaji. Wasambazaji tunakuja. Wafanyakazi wote tunakuja, unashika mbegu tunaenda hapo mbele tunacheza. Watu yani wote tunakuja hapa, shika mbegu hapa, baada ya watu wa ngoma mnaingia nyie mmeshika mbegu. Na baada hapo wataingia watu wa bias.
Hii ni Tanzania Habari.